Pendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mwaka mpya, lakini zaidi zawadi ya uhai na afya njema ambayo Mungu ametujalia hata tumepata nafasi ya kuja tena kumwabudu na kumshukuru, kukutana naye katika madhabahu yake takatifu. Leo tunapofanya sikukuu hii ya Epifania, inabeba mandhari nzito ya Mungu kujifunua katika ulimwengu. Kristo anajifunua katika ulimwengu, anajifunua kwetu, anatuletea nuru, anatuletea habari njema ya wokovu wetu, anakaa nasi katika ulimwengu wetu na katika maisha yetu ya kila siku. Ni katika hayo tunapokea huo ujumbe mkubwa, upendo wa Mungu pamoja na madhambi ya mwanadamu aliyokuwa nayo, lakini Mungu ameamua kujitoa na kujidhihirisha kwake, na si kwa taifa la Israeli tu, lakini kwa mataifa na ulimwengu mzima. Mimi na wewe leo tuna nafasi kubwa sana ya kutafakari mambo haya makubwa na makuu ambayo Mungu ameamua kuyaweka katika ulimwengu. Hata sisi tumemtambua Kristo, tumemtambua Mungu kwa maadhimisho makuu. Tumeachana na mila potofu, mila ambazo tulikuwa tunaabudu tusizomuelewa. Tunaabudu milima, tunaabudu ng'ombe, tunaabudu miti, tunaabudu, lakini leo tunatambua sasa umuhimu wa Mungu mwenyewe aliye katika Ekaristi Takatifu. Anakaa nasi, tunampokea, anakaa katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tunapotafakari leo juu ya kujifunua huku kwa Mungu na maono ambayo Mungu ameyaweka na ameyakamilisha, yalikuwa ni kama maono tu, lakini Mungu ameamua kuyakamilisha katika upendo wake. Na mimi na wewe leo Mungu anaendelea kutupa maono juu ya maisha yatakayokuja baadaye, maisha mazuri ya utakatifu ambayo tunayategemea, maisha mazuri ya kukaa na Mungu, maisha mazuri ya kushiriki utukufu na utukufu wa Mungu na maajabu ya Mungu. Ni maono yaliyo katika akili zetu na katika nafsi zetu. Lakini nimetafakari sana juu ya nguvu ya maono. Mimi na wewe tunaweza kupata maono mengi, lakini inawezekana kukawa na matishio mbalimbali, kukawa na vikwazo mbalimbali katika maisha ambavyo vinatufanya tusiweze kufikia yale maono au kukamilisha yale maono ambayo Mungu anajidhihirisha kwetu kwa njia mbalimbali. Na kwa namna pekee leo basi nataka nishirikishe mambo manne au aina nne za watu ambao wanaweza kutukatisha tamaa katika maono yetu ya maisha au katika matarajio yetu ya maisha. Mtaalamu mmoja, mwandishi Joel, aliwahi kusema mambo manne, akasema kwamba wako watu wa aina nne ambao wanaweza kukuharibu au kukutoa katika maono yako, malengo yako ya maisha. Na leo ninaomba tuwaone hayo au watu wanne. Na inawezekana hata wewe ni mmoja mwenye tabia hizi, basi ni vizuri ukatafakari, na unapoanza huu mwaka uangalie ni mambo gani ninayotaka niyatimize katika maisha yangu kwa mwaka wa 2022. Uangalie ulichofanya 2021, uangalie ni wapi ulikosea, ni wapi ulipokuwa kikwazo, ni wapi ulipokuwa baraka. Lakini mwaka 2022 uweze kuboresha yale ya baraka na kupunguza yale yaliyokuwa ni mabaya au ni huzuni kwa jamii unayoishi. Sasa kuna watu ambao wanaharibu ndoto za watu. Na wa kwanza kabisa tunasema ni wanaitwa ni vision mockers, yani ni wale watu wanaofanya mzaha na maono yako. Wanafanya mzaha na maono yako katika maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Unakwenda unamshirikisha jambo, na tunapoanza mwaka sasa hivi, naomba weka mipango yako vizuri na unielewe vizuri, kwa sababu kuna mtu unayemwendea unamshirikisha jambo lako la mpango wa maisha yako, anachukulia mzaha. Hao watu lazima uwe nao makini sana.
Unataka kumshia jambo lako, unamwambia leo na mwaka huu nataka nifanye vizuri katika masomo yangu, nataka nifanye vizuri katika biashara yangu, nataka nifanye vizuri katika kazi yangu. Anakuambia, anakurudisha nyuma, anakukatisha tamaa, anakuambia hii biashara watu walishafanya wakafeli, mimi mwenyewe nilishafanya nikafeli, huyu alishafanya akafeli. Wanakukatisha tamaa na yale mambo ambayo unapaswa kuyafanya na katika nguvu yako na maono yako ambayo Mungu, mahusiano yako na Mungu amekuonesha katika mafanikio yake. Amina. Kwa hiyo ni vizuri ukawatambua watu hawa wanaokuja kwenye maisha. Ni vizuri ukatambua nafasi hiyo. Si kila mtu ni wa kumuomba ushauri katika mambo yako muhimu ya maisha. Chagua watu muhimu, na si kila mtu ni wa kumshirikisha siri zako muhimu. Chagua watu muhimu ambao watakusaidia katika hayo. Kuna watu ambao wanashirikishwa, au inawezekana wewe umekuwa ni mtu wa kukatisha watu tamaa badala ya kuwatia watu moyo katika maisha yao na katika malengo yao ya maisha. Lakini wako aina ya pili ni tunasema ni vision envious, ambao ni wale ambao wana wivu na maono au ndoto yako. Wanaona kile ambacho unapofanikiwa, wanaona kule mbele kwamba mtu huyu atakuja kufanikiwa sana. Kwa hiyo wanakuwa na wivu. Nimelipata neno hili na likanigusa jinsi ambavyo tumemsikia Herode. Habari ya Herode na mamajusi. Herode anapewa taarifa, mamajusi anakuja anamwambia kwamba tumesikia habari za mfalme amezaliwa katika eneo hili, ni wapi twende tukamsujudu tumuone? Herode anawaambia nendeni mkatafute, mkimpata mje mniambie na mimi niende nikamsujudie. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Mungu anawaongoza hawa mamajusi, anawaambia nendeni mmuone mtoto, mkishatoa zawadi zenu msirudi tena. Nendeni na njia yenu, msirudi tena. Sasa kibaya zaidi, tunamuona huyu Herode anafanya maamuzi mabaya zaidi. Unapoendelea kusoma Injili hii, anasema watoto wote wenye miaka chini ya miaka 2 wauawe. Wauawe. Lengo ni nini? Kwamba anaona wivu, mfalme amezaliwa, atachukua nafasi yangu. Katika maisha wako watu wa namna hii, wako watu wenye nia mbaya, wenye roho mbaya ajabu. Yuko radhi auwe ndoto za mtu, yuko radhi auwe matumaini ya mtu, yawe ni ya familia, kwa maamuzi ya kijinga, kwa sababu ya wivu tu. Inawezekana ikawa ni wivu wa nafasi, inawezekana ikawa ni wivu wa maendeleo, inaweza ikawa ni wivu wa upendeleo Mungu anavyokupenda, inaweza ikawa mambo mengi tu, lakini mtu anaweza akawa ni kikwazo cha ndoto yako. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nikuambie kitu kimoja. Inawezekana ukafikiri kwamba wivu au hii dhana ya wivu inategemea na mambo makubwa makubwa. Hapana. Inawezekana tu jinsi ulivyo. Si kwamba lazima uwe na nafasi kubwa au uwe ni maarufu au ni nani, lakini hata katika nafasi, katika kazi zetu, mlipoajiriwa, kuna mtu anaweza akawa na wivu tu na kazi yako, anaona wivu tu unavyofanya vizuri, unavyowahi vizuri katika kazi zako, unavyoperform vizuri katika kazi zako, anaona wivu tu, anaamua kukuharibia, anaamua kukuweka mazingira mabaya ufukuzwe kazi, anaamua kuweka mazingira mabaya uonekane wewe ni mbaya. Au hata ni mtu mwingine anaona kabisa ndoa ya watu inaishi vizuri katika mahusiano mazuri, watu hawa ni wanandoa wanapendana, lakini anaingiza chokochoko ili wanandoa hawa watengane. Kwa hiyo wivu, neno hili, hawa ambao wanaharibu ndoto za watu, ni vizuri ukaangalia. Angalia sana watu unaohusiana nao, angalia watu ambao unakuwa nao karibu. Na hawa watu ambao wanatuharibia ndoto ni wale ambao wanakufahamu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri tuangalie katika maneno haya Kristo leo anatufundisha na Mungu anatufundisha. Kuna mambo ambayo lazima yanabaki katika nafasi yako wewe na Mungu wako, na unapokaa na Mungu na ukatafakari na muomba Mungu kwenye Ekaristi Takatifu, mambo yako si lazima yote uyatoe, na uangalie unamwambia nani. Tumsifu Yesu Kristo. La tatu wanaitwa ni vision distractors. Hawa wanakuja kwenye maisha, wanakutoa kwenye mstari, wanakutoa kwenye yale malengo yako. Anaweza akaja na mambo mazuri tu, anaweza akaja kukushauri vitu vizuri, akwambia kuna fursa hii, kuna fursa hii, kuna fursa hii, na wewe ulikuwa na mpango wako, akakutoa kwenye malengo yako. Na wewe ukijaribu kuangalia mwaka 2021 uliopita, kuna mambo ambayo ulikuwa umetamani uyafanye, Lakini inawezekana mtu amekuja kukupa ushauri wa kijinga ambao amekutoa kwenye nafasi yako na umeshindwa kutimiliza, na leo unaweza kujikuta unajilaumu kwa sababu kuweza kufikia yale malengo ambayo Mungu alitaka uyafikie, na ulikuwa umeweka dhamiri na Mungu wako uweze kuyafikia malengo hayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hawa tunasema ni vision distractors, lazima uangalie ni wanakuja kwa njia mbalimbali, lakini wanaweza kuja kwa yale mambo ambayo ni mazuri unayoyapenda, au wakati mwingine wanaweza wakaja katika yale mambo ambayo ni mabaya ambayo wanaweza kukushauri ukaona sio kitu kizuri au sio kitu kibaya, lakini anaweza kukutoa ndani ya malengo yako. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni nini mpendwa? Ni kwamba katika mwaka huu Kristo anapojifunua katika mazingira yetu, anajifunua kwako. Na unapokuja kwenye madhabahu, unapokuja kwenye ibada ya misa takatifu, maana yake ni nini? Ni Kristo anajifunua kwa neno lake tunalolisikia, kwa sakramenti tunazozipokea, Kristo anajifunua. Sikiliza sauti ya Mungu na ukapate kuitimiliza kadiri ya mapenzi ya Mungu. Amina. Lakini jambo la nne ambalo tunasema ni aina nyingine ambayo ni watu wenye wivu, tunasema ni vision attackers. Hawa ni wale wanaona nafasi yako wanaamua kukuataki. Sijajua neno la Kiswahili, kukushambulia. Kukushambulia. Wanaweza kukushambulia wakiona unaendelea kushine au unaendelea kukua, wanakushambulia. Wanaweza kuletea maneno mabaya, wanaweza kukuletea taarifa mbaya, wanaweza kukuzungumza vyovyote vile wanavyotaka. Lakini hili lazima uliangalie uweze kujua sasa huyu anataka kuniondoa kwenye malengo yangu ya mwaka huu, anataka kuniondoa kwenye malengo yangu ya maisha, kwenye malengo yangu ya familia, kwenye malengo yangu ya kazi. Anataka kuondoa. Na watu wapo hata katika mazingira ya kazi. Inawezekana umefika kazini, unataka kufanya kazi yako vizuri kwa uchaji na kwa nguvu ya kazi, lakini mtu anakuletea habari mbaya, anakuletea habari mapema kabisa, anakuletea habari ambazo za fitina, habari za uongo ambazo zinakutoa kwenye nafasi yako. Sasa hawa lazima uangalie katika maisha mwaka huu. Tunapoangalia, tunapoanza mwaka huu, leo ni siku ya tatu, tunapoanza nafasi hiyo, siku ya pili, tunapoanza nafasi hii uweze kuangalia kwamba Mungu anataka nini katika maisha yangu, anataka mimi nifanye nini katika maisha yangu. Ndoto zile ambazo umeweka mahusiano yako na Mungu basi zikapate kukamilika. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, nimesema mambo hayo manne ili uweze kujiangalia. Inawezekana hata wewe ukawa ni mmojawapo ni mharibifu katika ndoto za watu, lakini jifunze kusaidia ndoto za watu. Mimi na wewe tuna nafasi hiyo. Mungu anapojidhihirisha, tuepuke, tusiwe kama Herode, ambaye Herode lengo lake kuu lilikuwa ni kumuondoa kabisa Kristo, ni kuondoa hiyo nguvu ya Mungu iliyokuwa imejidhihirisha. Huyo mfalme alikuwa lengo lake ni baya. Kwa hiyo katika maisha yetu wako Herode, Herode, wako maherode wengi wengi tu katika maisha. Na ukishaona katika nafsi yako unakuwa na nia mbaya, una nia mbaya dhidi ya jirani yako, dhidi ya mwanafamilia mwenzako, au dhidi ya mfanyakazi mwenzako, mfanyabiashara mwenzako, unakuwa na nia mbaya, maana yake huo ni Herode tu, ni ubaya tu. Huwezi kujitofautisha na nia au roho au hiyo nia mbaya ya Herode, ni hivyo tu. Kwa wapendwa, nawaalika tunapopata mang'amuzi haya, Mungu anapojidhihirisha kwetu, tutende yale yaliyo mema katika maisha yetu, na tusaidie na watu wengine pia ambao tunafikiri katika maisha tunayoishi, tunaokutana nao wako na tabia hizo, warekebishe, tuweze kufanya hapa duniani mahali pazuri pa kuishi binadamu, tuweze kufurahi na hatimaye tukamuone Mungu uso kwa uso. Tumsifu Yesu Kristo.